Kamera tupo na mkuu wa idara fulani. Sisi hatuwezi kuitamka idara, tutatamka mwenyewe na hiyo idara inafanya kazi gani na kwa nini yuko hapa na yeye ni nani. Karibu mheshimiwa wa idara fulani. Chukua maiki kwa sauti, jisifie mwenyewe.
Asante sana. Naitwa Leila Riaz Bhanji, ni mkurugenzi idara ya usimamizi, uwajibikaji na mahusiano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Leo tuko hapa hospitali ya Mwananyamala, hospitali ya mkoa wa Dar es Salaam ya rufaa hii kwa ajili ya matendo ya huruma. Tendo ya huruma ni kuchangia damu pamoja na kuwaona wagonjwa. Kama unavyoona hapa leo ni mkoa ambapo tunazindua pia wiki ya Maridhiano Day. Tunaelekea Maridhiano Day tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2025, siku ya Jumatano, ambayo mgeni rasmi atakuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye maadhimisho hayo pale mkoani Arusha. Mikoa yote Tanzania, mikoa 26 tayari imeshafanya tendo hili la huruma, na tendo hili la uchangiaji wa damu kwenye jumuiya yetu ya Maridhiano na Amani Tanzania ni kila mwaka. Kila mwaka tunachangia damu na tunapanda miti, tunaenda kuona wagonjwa, lakini pia tunatembelea wafungwa na kuwaombea pia. Jumuiya yetu iliasisiwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2016 chini ya Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pamoja na Waziri Mkuu Peter Mizengo Peter Kayanza Pinda, ambaye pia ndio mlezi wa jumuiya hii. Kwa hiyo jumuiya hii ipo na ina katiba yake na ipo kisheria, na mnavyoona hata viongozi wa nchi, makamu wa rais akisimama, waziri mkuu, naibu waziri mkuu wanaisemea jumuiya hii ya Maridhiano na Amani Tanzania. Na jumuiya yetu inafanya kazi mbalimbali kama vile kutatua migogoro kwa wafugaji na wakulima huko mikoa kama mkoa wa Mara, mkoa wa Morogoro, mauaji, lakini pia kuhamasisha kutokomeza vita kama vile Rwanda huko na Kongo tumeongea nao na tunafanya vizuri. Idara yangu ya mahusiano ndio idara kuu ambayo sasa inahamasisha ama ndiyo inayoweka mahusiano mazuri kati ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na vyombo vya habari, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na serikali, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na serikali kwa ujumla ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni sana na wakaribisha kwa moyo mkunjufu. Tuelekee Maridhiano Day tarehe 26 mwezi huu wa pili mwaka 2025 pale mkoani wa Arusha. Ninawakaribisha sana Watanzania wote, wana maridhiano wote, tuipende Tanzania yetu. Tanzania ndio kisiwa cha amani. Angalieni nchi nyingine zinalia, hazina amani, lakini Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupa kuwa na furaha ya amani. Asanteni na karibuni sana Arusha.